Wewe ni mwanadamu, yako mengi unaomkosea Mungu. Jitahidi kuomba msamaha mbele za Mungu. Jitahidi kutubu, usijihesabie haki. Usianze tu kuomba na usianze maombi kabla hujatengeneza na Mungu. Unajua Mungu ni mtakatifu, anapenda tunapoenda mbele zake tuwe tumejitakasa na kujisafisha sawa sawa. Mungu ni Mungu wa huruma. Mungu ni mwema kwetu, anatuwazia mema. Mawazo yake siku zote juu ya maisha yetu ni mema tu. Kitabu cha Zekaria sura ya 1 mstari wa 3. Basi uambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Mungu anataka tumrudie. Ukimrudia Mungu naye atakurudia wewe. Ukimrudia Mungu atakurejeshea kila kilichopotea. Unajua ni nini ambacho unakosea katika kuomba? Unapeleka mahitaji yako sana, unapeleka haja za moyo wako sana. Unasahau kwamba kama kuna mahali ambapo hujatengeneza na Mungu, unaweza ukawa ni ukuta wa wewe kuwasiliana na Mungu. Wako watu wengi ilibidi wajibiwe zamani, lakini wamekuwa ni watu wa kujihesabia haki. Usijihesabia haki. Wewe ni mwanadamu. Ukiteleza katika moja, umeteleza katika yote. Jitahidi kumtafuta Mungu. Jitahidi kumwomba Mungu msamaha. Lakini pia ukigundua kwamba kuna mtu umemkosea, tengeneza naye. Kuachilia inawezekana likawa ni jambo gumu, lakini ukiachilia na ukisamehe, utaenda kumuona Mungu. Utaenda kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Mungu anatamani sana na anapenda sana midomo iliyoungama, midomo iliyotakasika, midomo iliyoacha mabaya, midomo inayoungama jina lake kwa kukiri na kuacha mabaya. Ukijitafakari unagundua kuna mengi ambayo umefanya kwa udhaifu. Kuna makosa mengi, kuna dhambi nyingi ulizozitenda. Wakati mwingine unaweza kuonekana uko sawa machoni pa watu, lakini mahusiano yako wewe na Mungu, ikiwa bado hujatengeneza na Mungu kwa kuomba msamaha, basi ujue kuna ukuta kati ya wewe na Mungu. Omba rehema, omba msamaha mbele za Mungu, tengeneza na Mungu, tubu kwa ajili yako, tubu kwa ajili ya ndugu zako, tubu kwa ajili ya familia yako. Uwe ni mtu wa kumtafuta Mungu. Wakati mwingine unaweza kufunga na kuomba kwa ajili ya kuomba msamaha, kwa ajili ya kuomba huruma ya Mungu. Unajua kuna mabaya yanaweza kawa yamekupata au yanakuandama. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna mahali ulikosea, au mtu mmoja katika familia alikosea, Mungu akaruhusu mapigo yaingie kwenye familia au yakupate. Jitahidi kumwomba Mungu msamaha. Maandiko matakatifu yanasema kwenye kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 12, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Kuna wakati Mungu anaweza kurudiwa kwa njia nyingi, lakini zaidi sana tengeneza moyo wako na Mungu. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 5 mstari wa 31 na 32. Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Yesu amekuja kwa ajili yako. Yesu amekuja kukufanya utubu. Tubu, yaacha yaliyo mabaya. Warumi 3 mstari wa 23 na kuendelea. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake. Warumi 6 mstari wa 12. Basi dhambi zitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Iko dhambi inayokuzonga kwa wepesi, yako maovu uliyoyatenda, iko tamaa inayokusumbua, liko jambo ambalo mara kwa mara unajikuta umeanguka kwenye hilo. Mungu anataka utubu, na ukitubu ugeuke, uache kabisa, usiendelee kutenda mambo hayo. Adui anatumia dhambi zetu, adui anatumia mambo yetu ambayo tunakosea mbele za Mungu kuwa sehemu ya kikwazo cha kutukwamisha pata haki zetu kwa Mungu. Unajua shetani ni mshtaki wetu, anatushtaki katika mambo madogo madogo. Leo hii jitahidi kuishinda dhambi hiyo, jitahidi kuomba msamaha mbele za Mungu. Basi wakati huu unaweza ukaweka mkono wako kwenye kifua chako, alafu ukaendelea kutubu, ukaendelea kumwomba Mungu msamaha. Omba msamaha tu mbele za Mungu, mwambie Mungu akusamee, mwambie Mungu akurehemu, mwambie Mungu akuoshe kwa damu ya Yesu Kristo. Tubu, tubu, omba msamaha. Unajua uliomkosea Mungu. Wakati mwingine huenda ni wewe umetenda, huenda ni mtu wa karibu yako, huenda ni maovu ya kifamilia, huenda ni maovu ya mahali ulipo. Omba rehema kwa ajili ya hayo, tubu kwa ajili ya hayo, mwambie Mungu asamee sasa, mwambie Mungu asikumbuke maovu hayo, mwambie Mungu awahurumie, Mungu awatetee, awatenge na ubaya huo, Awatenge na giza hilo, awatenge na dhambi hiyo. Baba, tunatubu, natubu kwa ajili ya mtu huyu, naomba rehema kwa ajili yake. Yuko mwingine ananisikia wakati huu, ametenda dhambi, dhambi imekuwa mbele yake, kila akiomba aoni uwepo wako, akiomba anaona dhambi imekuja mbele, akiomba anaona lile tukio alilotenda, amepotelewa kabisa na nguvu za kiroho, hawezi tena kupata ujasiri, hawezi tena kusimama katika zamu yake ile ya kwanza. Mungu naomba msamee, Mungu naomba muhurumie. Mwingine Bwana amefanya uongo, mwingine Bwana amefanya uasherati na uzinifu, anasikia ndani ya moyo wake hatia, anasikia ndani ya moyo wake kujutia kwamba kweli amekosea. Na ninajua kwamba mtu akitenda dhambi na ndani ya moyo akisikia hatia, maana neema bado inamtafuta. Lakini yule mtu ambaye akitenda dhambi asikie hatia ndani ya moyo, anaona ni sawa tu, mtu huyo maana amekufa kabisa kiroho, ile neema imepotea kabisa, huyo mtu yuko kwenye wakati wa mauti. Lakini mtu huyu Bwana amesikia hatia ndani ya moyo, aliposikia ujumbe huu akasikia kuufuatilia, akasikia kupondeka. Baba, ninatubu kwa ajili yake, natubu kwa ajili ya familia yake, natubu kwa ajili ya nyumba yake, natubu kwa ajili ya watu wa kwao, katika jina la Yesu. Endelea kuomba msamaha. Mungu akutakase, Mungu akurehemu, asikuhesabie mabaya, aghairi mabaya aliyoyawaza juu yako. Mungu akusamee, Mungu akusamee. Unajua dhambi inatutenganisha na Mungu, dhambi inafanya mabaya tupate, dhambi inauficha uso wa Mungu. Tubu, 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 tubu. Mwambie Mungu akusamee, mwambie Mungu akurehemu, mwambie Mungu akusamee, au ponde moyo wako, akutengeneze tena, aondoe hiyo tamaa, aondoe mawazo machafu, aondoe hiyo roho ya giza inayokufanya uanguke dhambini. Hiyo roho ya kuanguka dhambini mara kwa mara ikuachie kwa jina la Yesu. Omba rehema, omba msamaha mbele za Bwana. Mungu akutakase na kukurehemu. Uko mwingine umetumaini nguvu za giza, umejishirikisha kwenye mambo ya giza, adui amepata nafasi, mwambie Mungu akusamee. Uko mwingine umefanya maovu mbele za Mungu, mwambie Mungu akusamee. Uko mwingine umefanya mambo ya masturbation, mwingine umeangalia picha za uovu, picha za ngono. Mungu akutakase, aondoe huo uharibifu, aondoe hiyo hatia ndani ya moyo wako. Uko mwingine unanisikia unasema, mtumishi wa Mungu, nimetoa mimba. Mungu akurehemu, Mungu akutakase, Mungu akuoshe kwa jina la Yesu, Mungu akusafishe kwa jina la Yesu. Uko mwingine unanisikia umetenda dhambi ya uongo, umetapeli, umeiba. Mungu akutakase, aondoe hiyo roho ya giza iliyokaa ndani yako, hiyo tamaa inayowaka, hiyo tamaa inayokuzonga kwa wepesi, ikuachie kwa jina la Yesu. Hayo mawazo machafu yanayoinuka ndani ya fahamu zako, ukitaka umtafute Mungu, unaona mawazo mabaya yanakuja ndani ya fahamu zako, hiyo roho ya giza ikuachie. Mungu akutakase, Mungu akurehemu, Mungu akusafishe, Mungu akuoshe, aondoe ubaya, aondoe hiyo hatia. Mwingine umechonganisha, mwingine unasikia kuna mahali umemkosea Mungu, umefanya uharibifu, mwingine umeiba zaka mbele za Mungu, haujatoa kwa uaminifu, unasikia jambo hilo umekosea. Mwingine kuna mahali uliweka nadhiri na Mungu, haujaitengua, unasikia limekuwa ni jambo linalozuia uwepo wako, uwepo wa wewe na Mungu katika maisha ya kiroho. Mungu akusaidie, Mungu akutakase, aondoe hiyo dhambi, aondoe hiyo dhambi. Tubu kwa ajili yako, tubu kwa ajili ya familia yako. Kama pengine ni dhambi ambayo imesimama kwenye familia, ni dhambi waliotenda mababu na mababu ambayo imefuatilia maisha yenu, imekuwa ni jambo linalotesa familia, maroho ya magomvi na uharibifu umeinuka. Ziko dhambi walizozitenda wazee wa zamani ambazo zinaleta mafarakano mpaka leo hii. Watoto wamejigawa, familia imejigawa. Mungu arehemu familia hiyo, arehemu ukoo huo, arehemu mahali hapo katika jina la Yesu. Omba rehema, omba rehema kwa ajili yako. Yako mambo mengine Mungu amekufunulia kwa njia ya ndoto, Mungu amekuonyesha. Maana yake anataka uombe rehema, anataka uombe msamaha, anataka utengeneze. Mwingine umefunuliwa mambo ya mtu fulani, mambo ya mtu fulani. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Endelea kuomba rehema. Mwingine unaweza kaomba rehema kwa ajili ya ndugu yako fulani, kwa ajili ya mtu yeyote. Endelea kutubu, endelea kutubu. Kama ni wewe mwenyewe, endelea kutubu. Tubu kutoka ndani, tubu kutoka ndani. Mungu anajua moyo, Mungu anaangalia moyo, anajua moyo wako, anajua mawazo yako. Neno lake linasema kwamba dhambi zenu japokuwa nyekundu sana kama damu, atazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakuwa nyeupe kama sufu nyeupe. Mungu asafishe sasa, Mungu atakase sasa, aondoe hicho kiliba cha dhambi, aondoe hiyo dhambi iliyokaa mbele yako, iliyokaa mbele ya macho yako, iliyokaa ndani ya miguu yako. Miguu yako imekuwa ni ya kukimbilia maovu, miguu yako imekuwa ni ya kukimbilia maovu. Mungu akutakase. Mwingine roho ya ulevi na kufuatilia, mwingine roho ya vitu vya giza na kufuatilia, mwingine sigara, mwingine mabangi yamekaa ndani ya moyo wako. Mungu akutakase. Mwingine kuna jambo la siri unalifanya, hakuna mtu anayejua, lakini Mungu anajua.
Iko dhambi na kutesa unaitendaga kwa siri, unasema kwamba hakuna anayeniona. Mungu anakuona, Mungu akutakase, Mungu akurehemu. Anaijua hiyo dhambi, anajua hilo jambo ambalo linakuzonga, hilo linalokutesa, ambalo unajitahidi kuliacha, unajikuta umeanguka tena, na kila ukisema kwamba nataka niache, ndio unajikuta kama umechochea. Mungu akurehemu, omba rehema. Iko nguvu ya Mungu ya rehema itakayokusaidia, itakayokutetea. Huenda kwenye macho ya watu ukaonekana uko sawa sawa, lakini Mungu anakujua vizuri. Mungu anajua vizuri maisha yako. Usijidanganye wala usimdanganye Mungu. Hakuna awezaye kumdanganya Mungu. Wewe unajijua mwenyewe, unajua moyo wako, unajua fahamu zako, unajua maisha yako, unajua uliyofanya huko nyuma. Pengine ukuomba msamaha, haukutubu, yamekuwa yanafuatilia maisha yako, yamekuwa yanatesa maisha yako. Kuna mambo mengine ambayo ni dhambi huwa zinamfuata mtu mpaka amekumbuka ni wapi alipoanguka ili aweze kutubu. Mwambie Mungu nisamee. Mwambie Mungu nioshe sasa. Mwambie Mungu nitakase sasa. Niko tayari kubadilika. Niko tayari kuacha. Mwambie Roho Mtakatifu ninaomba unisaidie. Naomba Roho Mtakatifu uniwezeshe. Naomba Roho Mtakatifu unisaidie. Roho Mtakatifu niondolee hatia hii. Roho Mtakatifu niondolee ubaya huu. Roho Mtakatifu nitie nguvu. Niwezeshe niweze kuishinda dhambi hii. Niwezeshe niweze kuiacha dhambi hii. Niwezeshe kuweza kuvuka kwenye jambo hili. Baba nisaidie katika jina la Yesu. Kiri kabisa kwamba umeacha. Kiri kabisa kwamba umegeuka. Mwambie Mungu akusamee. Mwambie Mungu asamee familia yako. Mungu akutakase, Mungu akuhurumie, Mungu aifute hiyo dhambi, Mungu afute hiyo hatia kwenye fahamu zako, hata kwa hao uliowakosea Mungu afute kabisa, Mungu aondoe kabisa, Mungu aondoe kabisa, akusaidie kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu inatosha. Baada ya kuomba rehema na msamaha, utaona wepesi wa kuomba. Endelea kuomba vile Roho anakuongoza, endelea kuomba vile Roho wa Mungu anakuongoza. Utaona majibu yako yakitokea, utaona Mungu akikujibu sawa na haja ya moyo wako, utaenda kuona matokeo yakitokea kwenye maisha yako. Endelea kutubu mbele za Bwana. Mungu akusaidie. Lango la rehema liko wazi. Baba tunashuka, Baba tunapondeka, Baba tunanyenyekea, tunatubu kwa ajili yetu, tunatubu Bwana kwa ajili ya uzao wetu, tunatubu Bwana kwa ajili ya watu wetu wa karibu. Pengine ni mume wako, omba rehema kwa ajili yake. Pengine ni mke wako, omba rehema kwa ajili yake. Pengine ni watoto wako, omba rehema kwa ajili yao. Vile Roho Mungu anakuongoza katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba rehema kulingana na Mungu anavyokusaidia, Mungu anavyokuwezesha kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutende mema. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekusaidia. Mungu amesema na wewe. Unatamani unifuatilie zaidi, basi unaweza kuungana nami kupitia vipindi mbalimbali ninavyovitoa kwa njia ya YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa. Andika Maombi ni Dawa, subscribe mahali hapo ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Lakini pia ukitaka unifuate private kwa njia ya WhatsApp, basi nimekuwekea namba ya WhatsApp inaonekana kwa screen yako.